Ya siku 3 maakida wakapita katikati ya marago, wakaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapo mlipo na kulifuata. 4. Lakini na iwe nafasi kati ya ninyi na hili sanduku kama dhiraa 2000 kiasi chake, msilikaribie mpate kuijua njia ambayo hamna budi kuiendea, kwa maana hamjapita njia hii bado. 5. Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. 6. Akasema, liinueni sanduku la agano mkavuke mbele ya hao watu. Wakaliinua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekwisha kuombewa katika ibada letu la kwanza ama kusikiliza neno la Mungu. Lakini nataka nizungumze neno moja hapa katika neno hili ambapo tunakwenda kulisoma. Neno hili ambalo tunakwenda kulisoma hapa ni wakati Yoshua anakwenda kuliongoza taifa la Israeli baada ya Musa. Mungu akamchagua mtu ambaye anaitwa Yoshua. Lakini alipomchagua huyu ndugu alimpa na vigezo. Na wakati ambao wanaenda katika hii safari waliambiwa ya kwamba mnapoondoka na sanduku la agano, watu ambao watakwenda kulichukua sanduku la agano lazima wawe mbele katika msafara na watu wengine wawe nyuma, na katikati ya watu ambao wanalichukua sanduku la agano na watu wengine kuwe dhiraa karibia 2000. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku ya leo tutakwenda kuona neno fupi linalosema kwamba anza na Bwana katika mwaka huu. Kuanza na Bwana katika mwaka huu, kama unaandika. Sababu tukiangalia katika mstari huu, Mungu alimpa Yoshua. Yoshua alipopewa madaraka haya alikuwa akiogopa, sababu aliona ya kwamba mimi nitafanyaje kuanza na Mungu ama kufanya kazi na Mungu, na mimi ni mtu mdogo sana. Mungu akamtia nguvu, akamwambia kwamba usiogope. Ukiangalia mstari wako, ukiangalia sura ya pili, Yoshua anaanza kuogopa, lakini Mungu akamtia nguvu, akamwambia kwamba japokuwa unaogopa, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaanza kumjaza nguvu, sababu yeye Yoshua alisema kwamba mimi kwanza ni mdogo, mimi sijui chochote, lakini Mungu akamtia nguvu. Sasa katika mstari huu, katika sura hii ya 3, Mungu anamwambia Yoshua kwamba unapoondoka na sanduku la agano lazima ufuate maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sanduku la agano linaashiria kitu kimoja. Sanduku la agano linaashiria ukuu wa Mungu au Mungu mzima katika kipindi kile. Sababu waliambiwa kwamba mnapolifuata lazima wanaolichukua wawe mbele na ninyi muwe nyuma, na katikati yenu kuwe dhiraa karibia 2000. Kusiwe mtu wa kulitambuka, kusiwe mtu wa kwenda mbele na sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana hiyo sanduku la agano liliashiria Mungu mzima ambaye anabebwa. Wakifanya hivyo na wakienda vitani, lazima wapige vita na wapige Waamaleki ama washinde zile vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakiona ya kwamba ni kawaida, wanapoenda vitani, wanaponyang'anya hilo sanduku la agano, wakienda vitani lazima washinde. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nataka tuende polepole katika mistari hii ili upate kitu kidogo katika siku ya leo. Tunataka kusema kwamba anza na Bwana katika mwaka huu wa 2026. Yoshua, kwa nini Yoshua alishinda vita? Yoshua alishinda vita sababu yeye alianza na Bwana katika uongozi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoanza na Bwana katika uongozi wake, Yoshua alionekana kwamba yuko shujaa katika uongozi. Akaonekana kwamba yuko shujaa katika kupigana vita, sababu alifanya nini? Alianza na Bwana.
Mstari wa 5 nimesema kwamba Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Kisha Yoshua akawaambia makuhani akasema, liinueni sanduku la agano mkavuke mbele ya hao watu. Wakalinua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu ambao waliinua sanduku la agano walikuwa kwenye msafara wa mbele na watu wengine wakawafuata nyuma. Hiyo ulikuwa ni utaratibu wa kulipeleka sanduku la agano. Kwa hiyo kwa kuanza na Bwana kuna jambo moja ambao Mungu anataka kuanza na mtu. Kwanza anamwambia kwamba ujitakase. Kitu kama hicho. Tena wewe barikiwe sana. Mungu anapotaka kuanza na mtu, kitu cha kwanza atakwambia kwamba nini? Ujitakase. Kitu cha kwanza kabisa. Hawezi kuanza na wewe hajakwambia neno. Kwa hiyo katika kuanza na Bwana mwaka huu lazima kwanza wewe ujitakase. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kwanza wewe ujiangalie, mimi mwaka huu wa 2026 na uanza na Mungu, eske niko sawa na Mungu wangu au niko vizuri au siko vizuri? Lazima kwanza, cha msingi kwanza, lazima kwanza ufanye utakaso na Mungu. Mambo mengine yatafuata baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamwambia watu wa kwamba cha msingi kwanza lazima mjitakase, sababu Mungu atatenda jambo kupitia ninyi Waisraeli. Wakaanza kujitakasa. Hilo ni jambo la kwanza ama jambo la kwanza katika kuanza na Mungu. Sababu Mungu aweze tamka ama aweze tembea na mtu ambaye hajitakasi. Hapana. Utafanya maombi, utatumika na maombi, lakini Mungu atakuwa kama vile hakuoni. Lakini kama unapotaka kuanza na Mungu, kwanza kitu cha msingi kwanza ujitakase, ujihoji. Naomba msomaji wangu wa kwanza hapa, ama msomaji wangu anisomee katika andiko la Matendo ya Mitume sura yake ya 2 mstari wake wa 37 na 39. Ndio maana unapoanza na Mungu, ukianza kujihoji na kujitakasa na kujipanga kilivyo kabisa, naamini ya kwamba Mungu atakwenda kuonekana katika mpango wake. Lakini kama unaona kwamba ni kama vile kawaida tu, utaona kwamba labda Mungu asikii tunavyokwenda kumwomba, inawezekana Mungu hayupo, inawezekana kuwa na maswali mengi sababu hujajipanga kuanza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba unisomee ile Matendo ya Mitume sura yake ya 2 mstari wa 37 na 39. Muombe maiki ambaye atasoma
Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2 na mstari wa 37 hadi 39.
hadi 39. Yeah.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Walipoyasikia haya, wakachomwa mioyo yao, wakaambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Waliposikia haya, ndio ongeza ndugu zetu.
38. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu,
Petro akawaambia, kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu.
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Subiria kwa kidogo hapo. Unaona kwa nini Petro aliwaambia hao watu ya kwamba kitu cha kwanza tubuni? Ina maana kabla hawajapokea kipawa cha Roho Mtakatifu lazima kwanza ufanye nini? Utubu. Endelea.
39 ndo mwisho. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa watu wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamchie.
Kwa kuwa ndio
Amena.
Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mtakatifu na anapenda kutumika na watakatifu. Mungu anapokuambia kwamba ujitakase, na maana ana mpango wa kutumika na wewe. Ndio maana nimesema kwamba unapotaka kutumika na Bwana mwakani, lazima kwanza ujipange kwa kujitakasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujipange katika utakatifu. Ina maana ukijipanga katika utakatifu, mambo yako yote yataenda barabara, yataenda vizuri, sababu unajipanga katika utakaso. Katika utakaso. Ongeza ile andiko hapa la hiyo hiyo Matendo ya Mitume sura yake ya 3:19. 3:19.
Ongeza hilo hapo.
Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3 na mstari wa 19.
3:19.
Neno la Mungu linasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwa kwake Bwana.
Basi. Yeah.
Samahani, kwa kuwako kwake Bwana. Amen.
Zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Ina maana mambo yako kama umekwisha kujisafisha vizuri na kutubu dhambi zako na kuachana mambo mengine, mambo yako utaona kwamba umeburudika sasa katika mahitaji yako. Lazima kwanza utubu ama uondokane na mambo ya nini, ya anasa za ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakwambia kitu kimoja. Watu ambao hawajakubali Kristo, watu ambao wako katika ulimwengu, wale ambao tunawaita kama ni wachawi, wanafanya bajeti kabla hawajaanza mwaka. Mwaka ukianza lazima kwanza wafanye budget. Mwaka huu tutafanya kitu hiki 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 hiki, si ndio? Baadaye sasa wanapanga huo mpango. Baadaye hapo wanafanya vikao. Baadaye hapo wanafanya vikao na vikao na vikao. Lakini sisi Wakristo tunakuwa hivi hivi. Inakuwa tu sherehe ya Bwana ndiye sherehe, hatujajipanga vizuri, hakuna. Lakini wenzetu wa ulimwengu mwingine lazima wajipange, mwaka huu nitafanya kitu gani? Lazima wajipange kufanya kitu gani mwaka huu. Lakini Mungu anakuambia kwamba anza na Bwana katika mwaka huu. Kama ulikuwa hauzoei kuomba Mungu, lazima kwanza jikongoje kidogo. Kama ulikuwa haufungi hata maombi, kama ulikuwa hata ufanye toba, lazima kwanza jitahidi ili uanze na Mungu mwaka huu uwe vizuri katika mwaka 2026, na Mungu atakwenda kutendea mambo yako ambayo anataka kutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kwanza ujioje, je, mwaka huu nilikuwa mdhaifu sana katika maombi, mwaka huu nilikuwa mdhaifu sana katika mafungo, mwaka huu nilikuwa mdhaifu sana katika vipindi fulani fulani vya maombi. Lazima kwanza nijitahidi kwanza ili nianze mwaka huu vizuri. Lakini cha msingi kwanza ufanye toba katika mpango wa Bwana, na Mungu atakwenda kutendea makuu na maajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kwanza ufanye toba kubwa. Hiyo ni hatua ya kwanza ya kutembea na Mungu. Ukitaka kutembea na Mungu, lazima kwanza ufanye toba. Hatua ya pili ya kutembea na Mungu, utoe mwili wako uwe dhabihu katika mpango wa Mungu. Utoe mwili wako uwe dhabihu katika kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoa mwili kuwa dhabihu ina maana kujitolea kiroho na kimwili katika huduma za Mungu. Nisomee Warumi 12:1-2. Soma Warumi
Tunasoma kitabu cha Warumi
12:1-2.
sura ile ya 12 na mstari wa kwanza hadi wa pili.
Hadi wa pili.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Basi nawasihi kwa huruma zake Mungu, miili yenu iwe hai hiyo.
Sura ya pili. Wala msifuate kanuni za Mungu, ndiyo ibada yenu yenyewe. Samani.
Sio
Wala msifuate kanuni za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni hatua ya pili ya kutembea na Mungu. Unapotaka kutembea na Mungu mwaka huu, baada ya wewe kufanya toba, baada ya wewe kutubu ama kujipanga sawa na Mungu, lazima sasa ujitoe mwili wako kwa dhabihu katika kazi ya Mungu. Mwaka huu kama ulikuwa mlegevu, lazima ongeza spidi ili ujitoe mwili wako uwe dhabihu katika kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo utakuwa unajipanga vizuri. Utakuwa unajipanga vizuri. Utoe mwili wako. Kutoa mwili ni kama vile unaukataa lakini hakujaukataa. Kwa mfano, kuna kazi za Mungu lazima ushughulike.
Kama kuna vipindi vya Mungu lazima ushughulike. Kama kuna ila Mungu lazima ushughulike. Na maana unajitolea ili kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima mtu ajitolee, sababu Mungu anapenda watu ambao wanajitolea, watu ambao wanajizabihu mbele zake, au watu ni watu wa muhimu sana katika macho ya Bwana. Kwa hiyo kwa kutembea na Mungu lazima pia ujitolee ama ujizabihu katika kazi ya Mungu. Ingawaje wakuongeleshe mambo yasiyofaa, wakusema mambo yasiyofaa, lakini wewe unajua kile ambacho unakilenga ama unakijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakuwa mzuri sana, utaonekana kwamba Mungu ataona kwamba mtu huyu kwa kweli ni wa muhimu sana mbele zake, sababu unajizabihu, unajitolea, unajiachilia katika kazi ya Mungu. Na hiyo yote yanaanza wapi? Yanaanza mwakani. Yanaanza mwakani. Na maana kabla hujaingia kwenye mwaka unaanza na hiyo mwakani. Kama hivi tuangalie mwezi wa kwanza, unaanza na hiyo. Kama ulikuwa mzembe katika mambo fulani, lazima uongeze speed. Kama ulikuwa mzembe kwa kutoa, lazima uongeze speed. Kama ulikuwa mzembe kwa kushiriki hata maombi, lazima uongeze speed. Kama ulikuwa, ina maana unajizabihu katika masuala au maneno ya Bwana. Hiyo itakuwa ni fursa kubwa kwako kwa kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuanza na Mungu lazima pia ujizabihu. Na tatu, unapoanza na Mungu lazima sasa usiweke mazoea katika kuanza na Mungu. Sababu watu wengi wanapotembea na Mungu waona kwamba Mungu anakuwa babu yao au anakuwa mtu ambao wa kawaida. Usiweke mazoea. Nitakwambia kitu kimoja katika Biblia. Biblia hiyo nimekuambia kwamba wana wa Israeli waliashiria ama walionekana kwamba wanatembea na ile sanduku la agano alikuwa ni Mungu mzima ambaye walikuwa wakimbeba. Lakini sasa waliona kama ile ni kawaida. Sasa walipoona kama ni kawaida, hiyo sanduku la agano pia ilikaonekana pia kuwa machungu kwao, sababu walionekana kwamba itakuwa ni kawaida kulinyangua na kulibeba. Na maana unapotembea na Mungu ama kutembea na Bwana ama na Bwana, usiweke mazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba msomaji nisomee Samueli wa pili sura yake ya 6 mstari wa 3 na wa 7. Samueli wa pili.
Tunasoma kitabu cha
Samueli wa pili 6:3 hadi 7. Twende pole pole hapo.
Samueli wa pili sura ya 6 3 hadi 7. Tunasoma kwa jina la Yesu. Wakaliweka sanduku la Mungu juu ya gari
Kidogo. Wakaliweka sanduku la Mungu juu ya, unaona sasa kule jinsi wanadamu wanakuwaka. Sababu wanajua kwamba kwanza kitu cha kwanza hilo sanduku la agano linasema kwamba umusi wakati mnapolinyangua watu wasiende mbele na wasibebe watu wengine. Lakini kwa mazoea sasa wana hapana, tuna magari mazuri, tuna vitu vizuri, wakalinyangua wakaliweka juu ya nini? Juu ya gari.
ya gari jipya.
Mazoea hayo, endelea kusoma hapo.
Wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu
Wakalitoa katika nyumba ya nani? Ya Abinadabu. Mtu fulani tu akalinyangua na kuweka kwenye juu ya gari.
iliyoko kilimani, nao Uza na Ahio wana wa Abinadabu,
Soma vizuri hapo.
nao Uza na
Ni Uza, ni mtu huyo, hapana Uzana. Uza na Abi.
Ahio wana wa Abinadabu wakaliendesha lile gari jipya,
Hawa wana wa Abinadabu. Unaona sasa kule wale Uza na Abinadabu walikuwa wana, wakakoma kama ni kawaida. Baba yetu anafanya hii kazi, basi tuliendesha hiyo sanduku la agano.
wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu iliyoko kilimani, pamoja na sanduku la Bwana.
Wakalitoa katika nyumba ya Abinadabu sasa. Ehe.
Na huyo Ahio akatangulia mbele ya sanduku.
Unaona sasa kule tulia. Hiyo kwa kwamba hiyo ni vya zamani hivyo bwana, Mungu wa zamani huyu. Unaona sasa kule. Bwana turumie sana.
Huruma.
Mungu wa zamani huyu ambaye tukimweka sanduku la agano mbele, Mungu wa zamani, sisi tunaenda sasa mbele, sisi tumtangulize Mungu. Ehe. Soma, endeleza pale.
5 inasema Daudi na nyumba yote ya Israeli Wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote, kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari na kwa kayamba na kwa matoazi.
Wakaanza Cheza.
6. Hata walipofika kwenye uga wa Nakoni, Uza akalinyoshea mkono sanduku la Mungu, akalikamata, kwa maana wale ng'ombe walijikwaa.
Yeah.
7. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake, hata akafa pale pale penye sanduku la Mungu.
Wewe. Yeah. Yes. Yes.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka niseme ya kwamba sanduku la agano liliashiria Mungu mzima ambaye anaonekana. Wale wana wa Israeli walipokuwa wakilibeba sanduku la agano kwenye vita, lazima vita hivyo wavishinde, lazima wapate ushindi katika vita hivyo. Lakini wakichezea sanduku la agano, lazima sasa wafanye nini? Wapate kushindwa katika vita hivyo. Na hiyo ilikuwa ni mazoea. Lakini watu ambao hawaweki mazoea katika mpango wa Mungu ama katika maneno ya Mungu, lazima waweze wakapata shida kama hizo ambazo huyo Uza na Abihu walikwenda kuzipata. Mazoea huashiria Mungu ambaye tushamzoea. Mungu wa zamani huyo sio Mungu wa leo. Mungu hajageuka. Ni yule yule ambaye tuliweza kuomba tangu zamani, tangu Afrika. Ni yule yule tu. Sio hapo anakuwa Mungu mwingine ama anakuwa Mungu mwingine, hapana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Aseme kule ni Mungu wa Afrika ule bwana, kule ni Mungu wa Afrika wale watu ambao hawajui Mungu. Unafanya mazoea katika
Haleluya tena. Mimi nasimama hapa mbele kumshukuru Mungu kwa makuu na maajabu yenye alinitendea hapa juzi. Nilikuwa na drive, nilikuwa naenda kusaidia dada yetu baadaye kwenye vilifanyika jana. Hasa nilikuwa ku roundabout, nilikuwa gari ilikuwa toka left, niko right. Natafuta pita na akapita speed. Hasa mimi nikapoteza direction, nikaenda gonga mti. Na tulikuwa watu watatu mgari. Gari yote ikapondekana, lakini namshukuru Mungu sote tulitoka tu wazima, tuko sawa. Hata kama nilipata shoka kumgulu, lakini hailumi. Lakini acha tu nimshukuru Mungu juu anipatia ile pumzi, nikatoka mgari mzuri, hakuna mwenitoa. Ambulance ikakuya na fire truck na polisi. Wakaniuliza uko sawa, nikamwambia yeye niko sawa. Sina maumivu yoyote, lakini kumgulu njo nilipata shock. Lakini namshukuru Mungu juu bebakwa mgari ni wageni, sio watu wa kambi. Bora mimi ndio ningeumia, yeye wasiumie. Lakini namshukuru Mungu juu sisi tulikuwa sawa, na mwenye alikuwa anataka nigonge, mwenye alikuwa mshida yeye aliendelea kusimama. Lakini namshukuru Mungu juu tena tunapata ile pumzi ya kuongea hapa, ya kusimama hapa mbele ya kumshukuru Mungu. Jambo la muhimu. Asante.
Na mimi namshukuru Mungu sana kuona niko mahali hapa mbele zenu na kuwaona ndugu zangu mko wazima. Mungu asifiwe sana. Na tunashukuru Mungu sana kwa hiyo ajali ambayo umepata. Mungu amekulinda. Tunalindwa tu na Mungu, ni nguvu ya Mungu tu. Tukienda kwa tunaenda na tunarudia tuko salama, tunamshukuru Mungu sana. Kwa hiyo mimi napenda kushukuru Mungu sana kwa ajili ya watoto wangu waliondoka hapa last year, karudi juzi juzi hapa ndio wamerudi, wametembea salama, wakafika salama, na ijapokuwa safari yao ilikuwa ya misukosuko, hapana shuka, mara flight inachelewa nini na nini, lakini namshukuru Mungu kwa sababu wamefika salama na leo niko nao hapa, ni jambo Sifa zake.
Jina la Bwana libarikiwe. Asante. Basi lazima tukaribishane katika nyumba ya Bwana, lakini kabla tujakaribishana lazima tuseme hili. Mchungaji wetu wa mahali hapa yuko matembezini huko Melbourne, ndio maana hamkumuona hapa. Pia mke wake naye ana msiba pale nyumbani, amepoteza shangazi yake, hivyo ana majonzi makubwa, na ndio maana hakupata nafasi ya kuwasili katika viwanja hivi. Na pia kuna wengine wengi ambao sijawana kuwaona, labda wamechoka na kazi ambazo zimefanyika pale jana katika pilika pilika za hapa Townsville. Walio wengi wamechoka, ndio maana kanisa inakuwa na uwazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tutakwenda kukaribishana katika nyumba ya Bwana. Naomba tu wageni ambao wametushiriki siku ya leo wapate kusimama ili tuende kuwakaribisha katika nyumba ya Bwana. Tunaanza upande huu, wasimame. Piga makofi. Amen. Pia na upande wa pili, kama kuna wageni pia wangesimama upande wa pili wangu. Hakuna. Kwa hiyo hii maike itembee, wajitambulishe mahali ambapo wametoka, kanisa ambalo wanaabudu na huduma ambayo wanatumika vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunaanza na baba hapa, mpe maike ajitambulishe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Kiza Machinda Abe, nimetoka Brisbane, naingia katika kanisa la Bread of Life. Sisi ni waimbaji au mimi ni mwimbaji, na nimefurahia sana kupata nafasi nzuri ya kuwa mahali hapa kwa sababu ya shughuli ambayo imetuleta hapa, na tukaona ni vema tuchangie katika siku ya leo.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Asante.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nimesimama kwa kofia mbili. Moja ni mgeni mwenyeji, ndio maana nimesema kofia mbili. Kwa majina natambulika Enoke Pascal Yohana, wengine wananifahamu kwa jina la Baba Venus. Ni mwenyeji wa Brisbane katika kanisa la Bread of Life, ni moja ya wanasifa pale. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ngamina, mwenye mbembe wa asili kabisa. Nasali katika kanisa la Bread of Life. Mimi ni mama Shemashe, tena nahudumia kwa chini ya mama mkurugenzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
My name is Biasa Akiza Machinda, and I come from Brisbane, and I go to the Church of Bread of Life Church.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Georgette, natokea Brisbane. Mimi ni mmoja wa wanakwaya pale pa Victory Choir.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wasalimu kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Marisa Salome, natokea Brisbane. Niko mwimbaji na sali kanisa la Hope. Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Maua Kalungwa, natokea Brisbane katika kanisa la Bread of Life na niko mwanakwaya pia, msimamizi wa Praise and Worship.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Venasi Munga. Natokea Melbourne, nashiriki katika kanisa la Wesleyan Methodist pale Melbourne, na niko pamoja na shemeji yangu Maria. Na mimi katika huduma, mimi ni Mkristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kweli ni furaha kubwa ambayo tunaipata siku ya leo. Kanisa hili ambalo mmeliona hapa linaitwa GLORY WESLEYAN METHODIST CHURCH hapa Townsville. Kwa hiyo tumesema karibu tena, ukipata kibali wasiliana nasi hapa. Kwa hiyo tutakwenda kuchapa makofi na vigelegele kwa kuwakaribisha wageni wetu.